Huyu kutoka Zambia nimejaribu kumpigia moja kati ya wachezaji ambao amepita ligi ya Tanzania kwa hivi karibuni, ni Mzambia na anamjua vizuri mchezaji, ili kuweza kupata some comments ni anisaidie kujua ni mchezaji wa namna gani, kwa sababu ni mchezaji ambaye amepita Al Hilal Omdurman, ni mchezaji ambaye alikwenda Moldova. Kabla kwenda Al Hilal alikuwa Red Arrow ya Zambia pale pale, akaenda Omdurman, lakini akatoka pale akaenda Moldova. Alipotoka Moldova akaenda Croatia kwenye klabu moja inaitwa HNK Gorica. HNK Gorica sio timu kubwa sana kwa Croatia, kwa sababu tukitaja Croatia unahitaja Dinamo Zagreb, unahitaja Hajduk Split, lakini pia wapo HNK Rijeka. Kwa hiyo unavyozungumza timu kama Gorica ni timu ambayo mara nyingi sana utaikuta kwenye nafasi ya 7, nafasi ya 10, na ni timu ambayo amewahi kucheza Muhizi Tasubwa. Nikizungumza Muhizi Tasubwa kwa Kiingereza tunasema a hunter who cannot miss, kwa Kiswahili tunasema mwindaji asiyekosea, yani akienda mawindoni lazima arudi na nyama. Waganda wao wanamuita Muhizi Tasubwa, yani mwindaji asiyekosea. Faruku Mia. Faruku Mia amewahi kucheza kwenye klabu ya Gorica. So ndo sehemu ambapo pia Albert alipita pale, lakini baadaye akarudi sasa Zambia kwenye klabu ya Red Arrow. Msimu uliopita huyu ndo alikuwa main man. Alikuwa ni top scorer wa pili kwenye ligi nyuma ya Shuma ambaye naye amekwenda Afrika ya Kusini, Amazulu. Ame jumla kwenye mashindano yote kwa maana ya MTN na ile ligi ndogo ya FA kama sisi na Azam Sports Federation kwa maana ya inaitwa CRDB Cup, alifunga mabao 5. Kwa hiyo ukijumlisha alikuwa na total goals 18 na assist 12, na akaenda kuwa MVP wa ligi ya Zambia msimu uliopita. Kwa nini nimemuuliza mchezaji Mzambia ambaye amecheza Tanzania kwa siku za hivi karibuni? Nilitaka kujua style of play ya Albert ikoje? Ni mchezaji wa aina gani? Kwanza amenisisitiza, ameniambia hivi, mpira wa Tanzania una mambo mengi sana, lakini kama hawatomfanyia mazonge mazonge Albert, ni usajili mzuri sana sana Young Africans wameufanya. Experience aliyokuwa nayo, ni mchezaji ambaye amemfananisha na Stephane Aziz Ki. Nitakopi maneno yake. Albert ni mchezaji mzuri sana. Nimemuuliza swali, kati ya Elie Mpanzu au Anicet Oura na huyu Albert unaweza kuwakompea vipi? Akaniambia Anicet Oura na Mpanzu ni staili yao ya uchezaji ni tofauti na huyu. Yes, wote ni mawinga, lakini Albert sio speed merchant. Nikizungumza speed merchant, wale mawinga ambao muda wote wako explosive, wanakimbia sana. Hapana, anakuambia ukimwona ni mchezaji ambaye ana kasi, lakini sio kasi iliyopitiliza, lakini technically kwa maana ya ufundi ni mzuri kuliko Elie Mpanzu na Anicet Oura. Na nukuu maneno yake, ni mchezaji ambaye amepita Tanzania kwa siku za hivi karibuni na ni Mzambia. Technically kwa maana ya ufundi ni mchezaji mzuri kuliko Ahoua na Elie Mpanzu. Na akaenda mbali zaidi akaniambia Albert anakupa magoli mengi, kwenye miguu yake kuna magoli mengi sana na assist. Ni mchezaji ambaye amezurura Ulaya, Moldova na Croatia. Tukitaja Croatia ni miongoni mwa ligi nzuri, inawezekana kwenye top 15 ya ligi bora Europe huwezi kukosa kuitaja ligi ya Croatia. You understand? So ni mchezaji ambaye amekwenda kukompea aina yake ya uchezaji na Stephane Aziz Ki, kwamba si mchezaji mwenye kasi ya kupitiliza, lakini technically kwa maana ya ufundi ni kama Stephane Aziz Ki. Sio maneno yangu, ni maneno ya mchezaji ambaye anaujua mpira wa Tanzania na amepita Tanzania siku za hivi karibuni, ni Mzambia.
You understand? Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye amesajiliwa ni low key. Inawezekana watu hawajapokea usajili wake kwa hype kwa sababu wengi hawamfahamu na nini, lakini ni mchezaji ambaye ni MVP wa Zambia msimu uliopita, ni mchezaji ambaye amezurura Ulaya, ni mchezaji ambaye amecheza Afrika Red Arrow mara mbili na Omdurman, kwa hiyo anajua Afrika ni nini ambacho kinahitajika, na ni mchezaji wa timu ya taifa ya Zambia. Kwenye mechi ya mwisho ya Zambia walicheza na Argentina, mechi ya kirafiki, yeye ndo alikuwa anacheza kama winga wa kulia. Kwa hiyo kwa upande wa Albert sasa nime eti Albert Chalamila Albert nimemaliza, right? Tunakuja kama kuna swali lolote kwa hao wawili mtaniuliza. Tunakuja kwa what a player mwingine sasa ambaye jana of course nili break the internet nikiwaambia watu kwamba Hosane amesign. Hosane amesign Yanga. Na jana of course alikuwa airport, ndo alikuwa safarini anakuja mchana, ameingia usiku. Sitaki kuzungumza vitu vingi sana, but nimefanya research kwa sababu baada ya kujua exactly nini ambacho kinaendelea, ilibidi niwaulize baadhi ya watu ambao wanamfahamu vizuri. Na mimi kutazama some videos, kuna watu ambao wanamfahamu vizuri zaidi.